Habari za asubuhi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi hiki cha Sokoni. Tunaangalia bidhaa mbalimbali pamoja na bei za bidhaa katika masoko mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na hii leo kama juma lililopita, tuko katika soko la Majengo, soko kubwa sana katika jiji hili la Dodoma, na mimi ni Manase Rusaka, pamoja nami ninaye mpiga picha Laven David Masika ambaye tutakutembeza katika soko hili kwa upande wa pili, ukiachia mbali juma lililopita. Leo tutakwenda kuangalia bidhaa zinazouzwa kwa bei ya jumla jumla katika soko hili la Majengo. Ni kualike uweze kuambatana pamoja nami katika asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Sokoni. Katika soko hili la Majengo hapa jijini Dodoma, basi kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali, hasa biashara zile za jumla jumla, na hapa ninao wafanyabiashara. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mashaka.
Mashaka pamoja na Mashaka na Dickson, hapa mnafanya biashara ya vitunguu.
Dickson.
Hivi vitunguu vyenyewe kwa hapa Dodoma vinatokea wapi?
Vinatoka Singida.
Kwa nini hapa Dodoma hakuna mashamba ya vitunguu?
Kwa sababu hawalimi hapa, vinatoka Singida, wanunuzi ndio wanatoka hapa Dodoma.
Okay, kutoka Singida, biashara yenyewe ya vitunguu hali yake ikoje katika soko hili la Majengo?
Biashara ni nzuri tu, tunashukuru kwa sababu inatupa riziki na ndo biashara yetu toka ina maana yani tuseme yani ndo kula kwetu nini, yani ndo biashara yetu kubwa.
Kwa nini wewe ulichagua kufanya biashara hii ya vitunguu na wala sio biashara nyingine yoyote?
Nilipendezewa kutokana na vipi, niko chini sana kiwango changu, kwanza niko katika kiwango cha chini ambacho kiwango changu kinaruhusu kuwa na vitunguu.
Lakini ukisema kiwango cha chini unamaanisha nini? Hapa mnauza vitunguu kwa bei ya jumla?
Naam.
Sasa unaposema una kiwango cha chini cha pesa unamaanisha nini?
Ni kiwango ambacho kinafaa kuuza vitunguu kwa nilicho nacho.
Kwa nini usiuze mboga mboga kama hela yako iko chini sana?
Kwenye mboga mboga sina uzoefu.
Lakini basi usiseme kwa sababu kuna biashara nyingine ina mtaji rahisi zaidi kuliko mtaji wa vitunguu.
Sawa, ni kwenye mboga mboga sina uzoefu, na uzoefu wa kwenye vitunguu.
Katika biashara hii ya vitunguu una muda gani unafanya biashara hii?
Na miaka 16.
Miaka 16 ni muda mrefu sana, na maanake uzoefu wako ni mkubwa sana kwenye biashara hii.
Naam.
Pengine kwenye hii biashara ni kitu gani hasa ambacho unaweza kukizungumza kama faida ya kufanya biashara ya vitunguu katika soko hili la Majengo?
Naweza nikashukuru katika hii biashara inanipa, naishukuru inanipa riziki toka miaka yote hiyo, watoto nimesomesha, kila kitu ninachofanya kuhusu biashara ya vitunguu.
Biashara ya vitunguu imekupatia faida hizo, na kila penye faida huwa kuna changamoto zake. Changamoto gani ambayo inamkabili mfanyabiashara wa vitunguu?
Kuna hasara, saa zingine unaweza ukadhulumiwa, saa zingine yani sana sana ukimkopesha mtu gunia unaweza ukalipwa au usilipwe basi, lakini kwa sababu unakuwa umeshakuwa mzoefu wa biashara kama hii, unakuwa umeshajiwekea balance yako ya ile yule aliyokudhulumu, basi unachukua ile unaizibia pale kwenye ile dhuluma iliyodhulumika.
Utaratibu wa kumkopesha mtu labda ukoje kwa mtu ambaye anahitaji kukopeshwa biashara ya vitunguu?
Naye mfahamu ndio inatakiwa nimkopeshe.
Okay, na Bwana Mashaka, hivi vitunguu vinatoka Singida, havitoki hapa Dodoma. Pengine hali ya biashara kwa upande wako ikoje?
Ni nzuri, na hata hapa Dodoma iko baadhi ya sehemu zinalima. Kwa mfano Hombolo, Chikopelo na Mpwapwa wanaita Lumuma, vinalimwa vingi tu tena kuliko sehemu zingine zote. Na hapa Singida huwa wanalima ni msimu tu wa mvua huu, mwisho huu mwezi huu wa 5. Kufika kuanzia tarehe 20 na kuendelea vinaanza vya hapa Dodoma Mpwapwa.
Na wewe umefanya biashara hii ya vitunguu kwa muda gani sasa?
Na miaka zaidi ya 17 au 16 kwa kukadiria.
Kwenye miaka hiyo yote 16, 17 ya biashara hii ya vitunguu, ni jambo gani la kujivunia kwenye biashara hii?
Jambo la kujivunia kwenye biashara hii ni kwamba biashara hii sio mali kuoza mpaka ikae sana. Ina uwezo wa kukaa hata miezi miwili mitatu, inavumilia, sio kama nyanya. Nyanya ina uwezo kukaa tu labda zimezidi sana siku 5. Lakini hii ina uwezo kukaa miezi miwili mitatu mpaka 6. Mfano kama kitunguu cha Mpwapwa kinaweza kukaa mwaka mzima. Na hichi kinakaa miezi miwili mitatu ni kwa sababu ni kitunguu cha mvua. Mpwapwa huwa wanalima kitunguu cha kumwagilia na mashine. Kwa hiyo huwa yani kina uwezo wa kuvumilia muda mrefu, mwaka mzima kinakaa bila kuoza.
Sasa biashara ya kukaa mwaka pengine changamoto zake ni zipi sasa? Kwa sababu pamoja na faida yake kwamba kitunguu kinaweza kikakaa mwaka mzima, kama mfanyabiashara unaonaje biashara yako ikikaa mwaka mzima?
Yaani kwamba hii biashara kuna kupanda na kushuka. Mfano, inafika stage junia linauzwa 30,000, junia la kitunguu. Sasa wale wenye mitaji mikubwa huwa wana uwezo wa kuhifadhi stock. Akanunua junia 100 mpaka 200 akaziweka sehemu akazitunza. Ikafika junia likafika labda 70,000, 80,000 mpaka 120,000. Akaja kuziuza, akaja akazifumua lile chanja lake na akaweza kuuza. Kwa wale wenye mitaji mikubwa, lakini kwa wale wenye mitaji midogo kama sisi tunaendelea tu kuuza taratibu taratibu.
Na pengine sasa wateja wenu hasa ni kina nani?
Wateja wetu ni wale tunaowafahamu, wengine wanadhaminiwa. Ni hasa yule unayemfahamu ndio unayemuuzia.
Kwa mfano kwa siku moja unaweza kujikuta umeuza junia ngapi?
Kwa siku, yani kwa biashara ya siku hizi imepungua kidogo kasi. Kwa siku unaweza kuuza junia moja, mbili. Lakini kwa kipindi cha nyuma unaweza kuuza kwa siku, unaweza hata gari zima unaweza kuuza. Lakini kwa sasa hivi biashara iko slow sana. Unaweza kuuza yani zimezidi labda 5. Na tena sio umeuza kwa hela cash, unakuwa umeuza mkopo. Na
Wewe unachukua biashara hii kwa pesa cash. Ujasiri wa kumkopesha mtu labda junia 5, 6 mpaka 10 unatoka wapi?
ujasiri huo ni kwamba unapokuwa umenunua ile biashara labda 50,000, umekuwa umemkopesha mtu kwa shilingi 70,000, unakuwa tu unamwamini kwa sababu balance ya kula unakuwa nayo. Kwa hiyo ukimkopesha leo unakuta faida labda 15,000 au 20 ndani ya junia zako 5 au 10. Unajua tu ile nitaichukua, lakini na hela nyingine ya kula iko mfukoni.
Hapa pengine katika soko hili la Majengo kwa hapa Dodoma, changamoto zipi zinawakabili wafanyabiashara hasa nyie mnaofanya biashara kwa bei za jumla jumla?
Changamoto zinazotupata sisi ni hasa kudhulumiwa. Kuna mtu mwingine unaweza ukampa biashara, na siku hizi kuna mikopo. Unakuta mtu umempa biashara anapeleka kwenye kikoba hela zako, anapeleka kwenye mchezo, anapeleka Pride, anapeleka wapi. Kwa hiyo unakuta hela hizi zinahamia sehemu nyingine tena. Ndizo changamoto zinazotukuta.
Unatoa wito gani kwa wafanyabiashara sasa, hasa wafanyabiashara wa vitunguu?
Kwa wafanyabiashara mimi kwa muono wangu mimi nilikuwa naona ni heri iuzwe cash. Afadhali iuzwe bei ndogo au bei kubwa, lakini iuzwe cash. Kila mmoja ina maana afe na chake. Yaani ukidhulumu umejidhulumu mwenyewe.
Biashara iuzwe keshi ili kila mtu afe na chake, ni maneno yake mfanyabiashara wa vitunguu katika soko hili la Majengo. Na sasa tutakwenda kuangalia wafanyabiashara wengine pamoja na biashara hii ya vitunguu, pia tutapata nafasi labda pengine ya kuangalia biashara ya nafaka na namna ambavyo inavyokwenda katika soko hili la Majengo. Tafadhali endelea kuambatana pamoja nasi. Bado tuko katika soko hili la Majengo hapa katika jiji la Dodoma, na tunaangazia biashara ya vitunguu katika soko hili, na hapa ninaye mfanyabiashara Alhaji Muhammad. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni habari?
Salama kabisa.
Biashara ya vitunguu hapa katika soko hili inakwendaje?
Biashara inakwenda taratibu taratibu.
Kitunguu chenyewe cha hapa Dodoma kinapatikana wapi?
Kinapatikana Singida.
Kutoka Singida mpaka hapa, hali ya biashara inakwenda uzuri au kuna changamoto yoyote?
Changamoto zipo ambazo unaweza ukakuta saa zingine kule tunakochukulia bei kubwa, ukifika huku bei inakuwa ya wastani, sio bei kubwa.
Kwa nini mchukue biashara shamba kwa bei kubwa wakati huku sokoni bei iko chini?
Biashara zina ushindani. Unapochukua lengo lako uuze bei kubwa, lakini vinapofika hapa na vitunguu vinakuwa vingi, unakuta ule utokaji wake hauna wepesi, na huwezi kulazimisha mtu anunue bei yako ya maslahi na vitunguu vimeshuka vingi. Kuna ushindani wa biashara.
Na biashara yenyewe hii ya kitunguu, labda pengine ukiachilia mbali hizo changamoto za bei kupanda na kushuka, hiki kitunguu kina msimu au ni kitunguu tu ambacho kinakuwepo muda wote?
Kitunguu kina msimu, kama sasa hivi ni msimu wa Singida. Msimu wa Singida ukiisha, unaanza tena msimu wa huku Morogoro.
Yaani kuna mzunguko unaenda hadi mwaka unaisha vitunguu vinapatikana.
Kuna tofauti labda ya kitunguu chenyewe cha Singida na cha Morogoro?
Utofauti labda cha huku ni cha umwagiliaji na hiki cha huku ni kile cha kulima kutumia mvua, yani kulima kama mahindi.
Kwa aina ya kitunguu yenyewe sasa, kwamba kile cha umwagiliaji kina tofauti yoyote labda ya ladha au ukubwa wake tofauti na kile ambacho ni cha mvua?
Mimi naona vitunguu vyote ni bora tu, hakuna kitunguu ambayo haiko kwenye ubora kwa sababu vyote vinalimwa kwa utunzaji unayetakikana yani.
Wewe binafsi umekuwa mfanyabiashara wa vitunguu kwa muda gani?
Mimi nimekuwa mfanyabiashara kwa muda wa miaka kama 5 hivi.
Miaka 5, una uzoefu mkubwa sana na biashara hii. Pengine sasa ungeweza kuzungumza nini hasa kuhusiana na biashara ya vitunguu?
Kuhusu swala la vitunguu.
Kwa maana kwamba yani katika miaka hii 5 unafanya biashara ya vitunguu, ni jambo gani ambalo labda pengine unaliona kama matokeo ya biashara ya vitunguu hasa kwa maisha yako wewe binafsi na familia yako?
Yaani mimi ninavyoona labda biashara ni nzuri kwa sababu riziki ya kule inapatikana. Shida iliyoko tu labda kero fulani naiona, unaweza kukuta umelipa ushuru huko na humu njiani tena matatizo ya bado yanakuwa ya ule usumbufu ndo changamoto naona ngumu.
Hivi hapa mnapokwenda kuchukua vitunguu labda Singida, kila mfanyabiashara anakwenda kuchukua mwenyewe au mnaungana wafanyabiashara fulani mnakwenda kuchukua mzigo pamoja?
Hapa tunaungana ungana kama vikundi, mnaweza mkawa watu watatu, wanne, ndio hivyo mtaji huo huo mna changamoto za kufanya fanya, riziki ya kula inapatikana.
Sasa hizi changamoto za ushuru, pengine masuala ya ushuru yako kisheria na kuna taratibu zinazoeleweka za kulipa ushuru kwenye biashara. Nyie hamna elimu yoyote ya kufahamu namna ambavyo labda pengine ushuru unatakiwa kulipwa?
Kulipa ushuru ni kawaida. Shida moja iko wapi? Unaweza ukashindwa kununua labda biashara pale mjini, ukaenda kijijini ukalipia ushuru gunia 3,000. Ukalipakia. Ukifika pale Singida ukashusha, hata labda ulitaka kuuza au umeshindwa, tena unalipia ushuru. Ukashindwa tena pale labda ukalisafirisha kuja Dodoma, huku njiani tena ushuru unatakiwa ule uliotoka nao kijijini unaambiwa huu ni okule. Gunia moja unaweza ukalipia ushuru mara tatu. Kutoka kijijini mpaka Singida unalipia. Na ukitoka Singida ukishusha pale nako unalipia. Ukilipakia ukija ukifika huku tena unalipia mara tatu gunia moja.
Kwa nini sasa unaweka vituo hivyo vya kupakia na kushusha baada ya kuchukua mzigo moja kwa moja?
Unaweza ukakuta labda umetoa kijijini usafiri ni nusu nusu. Huna gari yako ya jumla. Lengo ushushe pale ili uondoke, lakini ukifika pale ukishusha unatakiwa ulipie ushuru.
Lakini umesema kwamba mnaungana wafanyabiashara kadhaa, mnaungana pamoja, mnachukua mzigo kwa pamoja. Kwa nini msichukue usafiri wa pamoja?
Usafiri wa gari ya kukodi moja kwa moja. Unaweza kukuta saa zingine labda mko watatu na gunia zenyewe mitaji yetu ni ya kuungaunga midogo, haitoshi gari nzima.
Sasa huu mpango wa kulipa ushuru katika vituo tofauti tofauti, nyie binafsi wafanyabiashara mnalishughulikiaje jambo hili?
Mimi nilikuwa naona kama kungekuwa na uwezekano wa kusaidiwa risiti utakayelipia hata kama ni gunia zote kijijini, kusio na usumbufu mpaka utakapoenda kushusha, iwe ni umefaulishwa njiani au unataka uende Dar es Salaam, kwa sababu mambo ya hatuna gari zetu, si ni wakulima mfano. Inatakiwa ushuru, risiti si unayo, ikusaidia mpaka unapoishia kituo cha mwisho. Mimi naona hilo ingekuwa ni kero, hiyo ingekuwa sio, ingeisha hiyo ingekuwa nzuri zaidi.
Labda hiyo kero nyie wafanyabiashara mmeishughulikia kwa kiwango gani?
Swala la kushughulikia kwa sisi, kwa sababu ni wakulima wadogo wadogo, uwezekano wa kulifuatilia hadi ngazi za juu tunakuwa tunashindwa.
Lakini si mna viongozi wenu wa wafanyabiashara?
Hili mwana limeongelewa mara nyingi na huwa linajadiliwa, mwisho linaachwa tu.
Na nyie mnaridhika?
Kwa sababu ni Watanzania na ushuru tunapolima tunazika hivyo hivyo kwa shiko upande saa zingine.
Ungetoa wito gani sasa kwa wanaohusika hasa kusimamia biashara, hasa katika wafanyabiashara kama ninyi ambao mnataka kujiinua kiuchumi binafsi, lakini pia najua kuwainua watu wengine?
Mimi nilikuwa naona kama kungekuwa na uwezekano unapokuwa na ile risiti na ni kama stakabadhi inayokusaidia hata kwenye safari, kama umelipa mtu asisumbuliwe, ingekuwa bora zaidi, mtu anaweza akainuka.
Tunaendelea na kipindi cha Sokoni leo katika soko hili kuu la Majengo hapa katika jiji la Dodoma. Bado tunaangalia biashara ya vitunguu katika soko hili na ninaye mfanyabiashara wa vitunguu. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Idi Bororo.
Bwana Idi, umefanya muda gani biashara katika soko hili la Majengo?
Biashara hii nimefanya tangia 96.
Kuanzia 96 ni kama miaka 21 hivi, 22.
Naam.
Vipi hali ya biashara unayoifanya katika soko hili?
Biashara naifanya, lakini biashara ni sio nzuri kibiashara. Biashara tunafanya biashara na watu wasiokuwa na hela, tunakopesha mizigo, sio hela keshi. Kwa hiyo matatizo ni yapo ni mengi sana, hela inakuwa hatuizipati kwa muda mwafaka. Utaweza ukaleta mzigo hata gunia 20, 50. Biashara hatua ya mwisho unakuwa umekopesha, na wanunuzi wanakuwa hawana mategemeo mazuri ya kurudisha amana za watu.
Kwa nini unakuwa na ujasiri wa kukopesha mzigo mkubwa kiasi hicho?
Au ni kama hivyo unavyoona nauza rejareja na kuuza jumla.
Ili mtu akopeshwe labda mzigo wa vitunguu anapaswa kuwa na sifa gani?
Sifa ya kwanza au ni mlipaji mzuri. Na sifa ya tatu na sifa ya kwanza au mlipaji mzuri. Sifa ya pili au na ofisi. Na akishakuwa na ofisi ni rahisi sana, ina maana yani kuaminiana. Na unapoacha biashara kukopesha hapa kwetu, biashara nyingi inaharibika.
Lakini biashara ya vitunguu nadhani ni miongoni mwa biashara zinazokaa muda mrefu sana bila kuharibika.
Hapana. Sio kweli. Hii biashara kama hii sasa hivi ya mvua kwenye gunia inakaa ni siku 3 tu. Inakuwa imeleta, ina maana imeleta yani picha sio nzuri, ina maana inakuwa lazima inakuwa imeiva kwa ndani.
Sasa biashara hii ni ya kukopesha, sifa za mkopeshaji mnazifahamu. Kwa nini unasema kwamba kukopesha ni changamoto wakati wakopeshaji lazima wawe na sifa na sifa mnazizingatia?
Biashara inatushinda, ina maana huwezi kung'ang'ana nayo, ina maana inabidi uitoe tu kufuatana na hali iliyopo. Joto. Biashara ikishapata joto inaharibika. Sasa ni bora umpe hata mtu angalau utaweza wakarejesha hata hela kidogo.
Sasa wewe kwa takriban miaka hii 20 unafanya biashara hii, labda ni kitu gani cha kujivunia kuwa mfanyabiashara hasa katika soko hili la Majengo?
Cha kujivunia mimi ni uzima nilionao na hela ninayopata kiasi ya kula inatosha, lakini maendeleo kabisa hamna.
Maendeleo kabisa hamna.
Hamna.
Kwa nini usifikirie kufanya biashara nyingine kama maendeleo hamna?
Mtaji unanisumbua.
Lakini mtaji wa biashara ya vitunguu mpaka gunia 20 sio hela kidogo.
Ni hela ndogo, ina maana utaweza kuwa na milioni 1 au ukiwa na milioni unafanya kazi, ukiwa na 500,000 unafanya kazi, ukiwa hata na 200,000 kitunguu unafanya biashara.
Unadhani hakuna biashara nyingine inayohitaji mtaji mdogo zaidi ya hapo?
Ni kweli, lakini mazoea ni maana ni mabaya, au mazoea yana kasoro yake. Uwezo nikatoka hapa kwenye kitunguu alafu nikaenda tena kwenye nafaka nyingine. Nafaka zinataka mitaji mikubwa. Na hii biashara yetu mtaji wake ni mdogo, ndio kwa maana nakuwa nipo humu humu.
Sasa biashara inakwenda kwa mwendo kama huo, pengine mipango yako ya baadaye ya biashara ikoje?
Kwa mimi mipango ya biashara sasa hivi na uzee niliofikia, ina maana nitakiwa nirudi tu sasa vijijini nikalime.
Unalima wakati nguvu zimekuishia mzee?
Sasa nitafanyaje? Maana biashara ishanishinda. Biashara ndio hiyo ishanishinda.
Pambana.
Biashara ishanishinda.
Unajua ukisema imekushinda itakushinda kweli.
Ni kweli, inabidi turudi tukalime.
Nguvu za kufanya kilimo nazo naona kama ndizo zinakuwa nyingi zaidi kuliko biashara unaifanya.
Maana biashara kama miaka 20 hiyo nimeifanya, alafu matokeo yake naona mafanikio hamna, hauna vile cha msaada ni upi?
Unadhani jembe la mkono sasa hivi linaweza likakutoa hapa ulipo?
Nitakutoa hata eka 3 au 2.
Kwa nini sasa mwanzo wakati una nguvu hukuchagua kulima, badala yake ukaamua kuchagua biashara?
Niliamua kuja mjini na mimi niishi kama maisha ya wenzangu, lakini saizi yashanishinda.
Kwa hiyo unarudi kijijini.
Nirudi kijijini.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kondoa.
Kondoa. Jirani kabisa na hapa Dodoma.
Ni jirani.
Unataka kuambia nini sasa vijana ambao bado wana nguvu, pengine na wao wamejiingiza kwenye biashara kama hii, halafu mwisho wa siku wanafikia umri wako wanahitaji kurudi vijijini?
Yaani wao makini sana na hizi kazi.
Na kama kuna ujuzi mwingine anaoweza kuuweza, ni bora aangalie ujuzi mwingine, sio biashara hii tunaifanya sisi. Hii biashara imekuwa ni ya ujanja ujanja na haina lolote. Ni bora kama hata ana idea yake, ni bora abaki huko huko, asijiingize huko. Na kama yupo kajiingiza, aangalia sana mwelekeo wake, asije akapoteza nguvu zake kama nilivyopoteza Bwana Bororo.
Wewe pengine unafahamu ni wapi ulipoanza kupotezea dira yako mpaka leo unajuta kufanya biashara?
Masoko yetu kwanza yenyewe unavyoangalia biashara tunapofanyia, biashara ni jua kali unavyoliona. Sasa kama tunafanyia biashara sehemu kali, jua kali kama hili, wewe unafikiria hii biashara lazima itaharibika, na ndio kwa lazima, ndio asilimia kubwa ndio tulivyofanya hivi sisi.
Kwa nini hukushtuka mapema?
Hasa utashtuka mapema vipi na soko letu kama la Dodoma halina sehemu ya jumla?
Lakini sasa kama ungeona mazingira haya mapema, ungeshtuka kwamba huku tunakokwenda sio mahali sahihi na ukaamua labda kuchukua uamuzi mwingine mapema kabla ya kufika wakati huu ambapo unajuta kwamba umepoteza muda mwingi.
Ni kweli, lakini sasa hali iliyopo hapa na iangalia ilipofikia kumekuwa ni pagumu, ndio kwa maana nikafikia maamuzi hayo.
Bado tuko katika soko hili la Majengo hapa katika jiji la Dodoma, na nimekutana na mfanyabiashara mwandamizi katika soko hili la Dodoma, hasa mfanyabiashara wa vitunguu. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Kimolo Maulidi.
Una muda gani unafanya biashara hii ya vitunguu hapa sokoni?
Hapa miaka muda Kama miaka 10 hivi nafika.
Muda. Miaka 10 nafanya biashara hizi. Pengine kwa nini ulichagua kufanya biashara ya vitunguu?
Ya vitunguu ndio nilipoanzia hapa. Ndio nilipopenda kuchagua hiyo biashara ya vitunguu.
Yaani uchaguzi ulikujaje badala, kwa sababu najua kuna biashara nyingi, ungeweza kuuza nguo, ungeweza kuuza mahindi au nafaka nyingine yote.
Nilipenda tu vitunguu.
Kwa nini vitunguu?
Ina changamoto, faida yake sio kubwa sana, lakini ndio hivyo, changamoto yake ni biashara ya kukopesha tuseme. Sio cash.
Kwa nini uliamua kuchagua biashara ya kukopesha badala ya kuchagua biashara ambayo pengine ungeweza kuuza cash?
Mimi mwenyewe tu nimeamua kuchagua biashara ya vitunguu.
Hali yenyewe ya biashara katika soko hili la Majengo ikoje?
Biashara ina changamoto nyingi sana. Kwa sababu biashara hapa hamna cash, ni mkopo. Na mkopo wenyewe ni paka umjue mtu mwenyewe, ana uaminifu. Kama hana uaminifu huwezi kumkopesha.
Wateja wenu ni akina nani hasa?
Wateja ni kuna wanaume, wanawake, wa mezani tuseme, sisi tunauza jumla.
Sasa mnawakopesha watu kwa kuwaamini tu au kuna sifa ambazo mfanyabiashara akija kwako lazima awe nazo ndipo umkopeshe?
Nitakiwa awe na meza kwanza. Akiwa na meza na uaminifu kwanza, au mwaminifu.
Kipimo cha uaminifu mnakipimaje?
Unaweza ukampa gunia moja, kama akileta hela ndio tena unampa lingine. Unampima kwanza hiyo.
Inatakiwa mtu akichukua gunia moja labda alilipe kwa muda gani?
Kwa siku 5, wiki moja tuseme. Wiki moja. Wiki.
Kwa hii ya kukopesha tunafahamu kabisa kwamba masuala haya ya kukopesha mara nyingi huwa yanaendana na riba. Kuna riba yoyote mnayoiweka juu ya watu mnaowakopesha biashara ya vitunguu?
Hamna riba yoyote. Ni ile ile unamuuzia kama ni 80,000 au 70 ni hiyo hiyo tu. Hamna riba.
Kwa mfano sasa hivi bei ya vitunguu ikoje?
Sasa hivi bei iko shilingi 80,000 sasa hivi mpaka 70. Iko chini.
Na wewe unaponunua bei hiyo ya 70 80 hivi, kwa mtu unayemkopesha unamkopesha kwa kiasi gani?
Nauza 70 hapa 80. Kule nanunua shilingi 55,000, 50 mpaka 60.
Kuna swala la ushuru hapa limegusiwa na baadhi ya wafanyabiashara. Kwako wewe binafsi unaonaje hili swala la ushuru?
Ushuru. Ushuru kule unalipa afu tena hapa unakuja kulipa. Maana ni kama mara mbili hivi. Nalo sio zuri.
Utaratibu huu mmekubaliana nao vipi?
Yaani kule unaponunua unalipa ushuru. Tena hapo unaposhusha unalipa ushuru. Unaona?
Ndivyo utaratibu ulivyo.
Ndio ulivyo.
Na nyie mmekubaliana nao?
Tumekubaliana hivyo na maana. Sio zuri lakini sio vizuri. Lakini sasa ndio hivyo utafanyaje? Ndio tulivyokubaliana.
Gunia moja la viazi mnalipia ushuru kiasi gani?
La vitunguu.
La vitunguu.
Tunalipia shilingi 500.
500 ni hela ndogo sana kwa gunia la vitunguu.
Ni hela ndogo?
Sana.
Sawa, tunalipia hapa sokoni lakini kule tunaponunua 1500.
Sasa kwa sababu umefanya biashara hii kwa muda mrefu na biashara yenyewe ni ya kukopesha, ungewaambia nini wafanyabiashara wa vitunguu katika soko hili hasa la Majengo?
Waendelee tu hivyo, kwa sababu biashara hii ni taratibu, ina maana yaani ni taratibu, so kwa kufanya haraka labda upate hela haraka, hapana. Ni taratibu.
Binafsi wewe kwa miaka 10 ambayo umefanya biashara hii, ni jambo gani ambalo unaweza kujivunia kwamba limekuwa kama faida katika biashara unayoifanya?
Kuna faida tu nyingi, sio mpaka uiseme tena, huwezi ukaisema. Faida ipo nyingi.
Labda mimi ningetamani tu kufahamu faida moja kubwa ambayo unajivunia kwamba kutokana na biashara hii ya vitunguu basi na mimi Mungu amenijalia nimefanikiwa kwa hili.
Huwezi ukaisema hiyo. Faida ipo lakini huwezi ukaisema. Unaweza ukajenga hata nyumba, aiza nyumba. Ni faida moja hapo hiyo.
Umejenga nyumba ngapi kutokana na biashara za?
Jenga moja labda. Moja.
Mbona wewe unayo zaidi ya moja?
Hamna, sina zaidi ya moja.
Unatoa wito gani kwa vijana sasa, kwa sababu wakati mwingine tunapoteza muda mwingi sana kwenye mambo yasiyofaa, mwisho wa siku tunakuja kukumbuka shuka kumekucha. Unadhani unaweza kuambia nini vijana kuhusiana na swala zima la biashara?
Biashara anakaribishwa tu aje afanye. Sasa ataona changamoto ya biashara ya vitunguu ilivyo. Changamoto yake ni kubwa. Takiwa uwe na mtaji kwanza, changamoto nayo.
Ni mtaji kiasi gani labda pengine unaohitajika kwa kijana au mtu anayehitaji kufanya biashara hii ya vitunguu?
Mtaji ni kuanzia milioni 3, 4, 5, unaweza kufanya tu. Unafanya.
Huyu ni mfanyabiashara nguri katika soko hili la Majengo, mfanyabiashara wa bidhaa ya vitunguu, na amepata nafasi ya kuzungumza mengi. Na sasa tunatoka hapa tunakwenda kuangalia biashara ya nafaka katika soko hili na namna ambavyo bei zinakwenda, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wafanyabiashara. Tafadhali endelea kuwa pamoja nasi. Basi bado tuko katika soko hili la Majengo hapa jijini Dodoma, na kama ambavyo tumekuahidi kwamba tutakuja kuangalia bidhaa mbalimbali hasa za nafaka baada ya kuangalia biashara ya vitunguu katika soko hili. Na hapa ninaye mfanyabiashara, unaitwa nani?
Naitwa Uthman Shabani.
Athmani, umefanya biashara gani katika soko hili?
Katika soko hili mimi nafanya biashara ya mchele, maharage na kadhalika, dagaa, mifuko. Kama hivyo.
Kwa nini ulichagua kufanya biashara hii na wala sio biashara nyingine?
Nimechagua biashara hii kutokana na uzoefu wangu mimi. Yaani uzoefu kama kwa mfano najua biashara hizi labda ni haraka, kuna uharaka zaidi wa kutoka, na nafikiri hii ndio biashara niliyochagua mimi.
Vipi hali ya biashara yenyewe inavyokwenda katika soko hili?
Hali ya biashara namshukuru Mungu sasa hivi nafuu ipo, yaani inategemeana. Kwa mfano kama hivi mchele, maharage na huu mwezi hivi safi. Yaani biashara ni nzuri, sio kama iko vipi, safi.
Na huu mchele pamoja na maharage mnavitoa wapi hasa kwa hapa Dodoma?
Yaani kwa hapa Dodoma inategemeana. Kwa mfano kama sisi tunafuata, kuna soko moja liko Miembeni hapo. Kwa hiyo ndo wanauza jumla, sisi tukifika pale tunachukua totally, basi ndio hivyo tunaleta hapa na sisi kidogo kidogo tunauza.
Lakini hapa inaonekana kama mnauza total vile vile.
Hapa pia totally inategemeana na jinsi na manunuzi ya kule.
Ni kitu gani ambacho naweza kujivunia kama mfanyabiashara wa nafaka hizi?
Yaani labda kujivunia vipi unazungumza?
Yaani kwa maana kwamba ambacho tayari umeshakifanya kwenye maisha yako kama matokeo ya faida ya biashara.
Hii biashara ni nzuri, matokeo faida pia yapo, sio kwamba labda vipi, ila tu ukifanya biashara kimalengo pia inakuwa safi.
Unalenga kwenye nini hasa unapofanya biashara?
Yaani nalenga kabisa sasa ninapofanya biashara, nalenga labda kwenye, yaani kuna vitu vingi vya kufanya.
Kitu gani hasa ambacho ni lengo lako baada ya kuwa mfanyabiashara?
Yaani lengo langu mimi labda niwe na maisha mazuri, baadaye nijenge, nifanyaje, kama hivyo.
Mpaka sasa hivi unaonaje hatua unazozielekea kwenye biashara yako? Unadhani huko unakolenga utafika?
Nafikiri yani najipa moyo kwamba nitafika, sababu hatua vizuri zaidi, yani hatua nilizozipiga ni nyingi tu.
Fanya biashara kuna faida, lakini pia kuna changamoto zake.
Ndio, changamoto zake zipo, kuna faida na hasara.
Kuna changamoto gani hasa katika biashara hii ya nafaka?
Yaani hasa katika changamoto hizo za biashara hii, labda unaweza ukakuta umeuziwa maharage ni sawa, yani umechoma labda hivi gunia liko safi, ila baadaye ukakuta labda ndio hivi, baadaye mabovu mengine, ndio changamoto hizo. Nafikiri ni hizo tu.
Na hizo mnaziepuka vipi kama mfanyabiashara ambaye una uzoefu na biashara hii?
Yaani inategemeana, unaweza ukakuta katika biashara hizi Kwenye gunia kama yani unaweza kununua gunia kama 10 hivi, katika gunia mbili unaweza kukufanyia uhuni. Sasa uhuni na sisi kwa sababu tumezoea, mfano gunia unaweza kukuta kama hili unachoma labda mara tatu au mara nne, ukikuta safi pia vizuri, kwa sababu wana tabia kuweka katikati yale mabovu. Kwa hiyo ndio changamoto hizo tunazokutana nazo, basi ndio hivyo.
Lakini unapokuta biashara umeuziwa kwa mfumo huo, sasa wewe unafanyaje?
Ukishauziwa kwa mfumo huo, ila kutokana na ndo hali iliyopo, labda napeleka malalamiko kule, kama akiridhika kweli ndo hivyo, tunabadili mzigo.
Na huwa anakubali au anakataa?
Yaani inategemeana na mtu utakao mkuta. Sometimes unaweza kukuta kuna wako wanaotoka shamba, unauziwa mzigo kiasi kwamba hamjuani. Yaani kwa mfano kama hivyo mfika umeuziwa tu hamjuani, ndio hivyo itabidi ukubaliane na ile hali, labda ndio hivyo ushapata hasara tena.
Unatoa wito gani kwa wafanyabiashara pengine?
Yaani wito wangu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, yaani tufanye kazi kimalengo. Zaidi nafikiri mimi yangu ndo hayo tu.
Basi mtazamaji, kutoka katika kipindi cha Sokoni hii leo hatuna la ziada. Kumbuka tulikuwa katika soko hili kubwa kabisa hapa jijini Dodoma, soko la Majengo. Tumepata nafasi ya kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanafanya biashara kwa jumla jumla, lakini pia wale ambao wanafanya rejareja. Na mimi ni Manase Rusaka, pamoja nami nilikuwa naye Laven David Masika ambaye ndiye mpiga picha wangu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na kipindi hiki kutokea hapa Majengo Dodoma, na kutakia baraka za Bwana unapoendelea kusikiliza Morning Star Radio, hali kadhalika kuitazama Hope Channel Tanzania katika vipindi vinavyoendelea asubuhi ya leo kupitia kipindi hiki cha Anza na Bwana.